Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Leila Mohamed Mussa amewataka wananchi kuyatumia vyema maonyesho ya sita ya elimu ya juu ili kupata fursa ya udahili na udhamini wa vyuo vikuu ili kukuza elimu zao. Ameyasema hayo wakati akifungua maonyesho hayo yanayofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja wilaya ya Mjini Unguja,
Tunaenda katika maonyesho haya kwa ajili ya kutoa fursa kwa wananchi waweze kupata udahili wa vyuo vikuu, udhamini wa vyuo vikuu, lakini wapate fursa ya kujiunga na kuendeleza elimu zao.
na kuwataka wasimamizi wa sekta ya elimu ya juu kuhakikisha wanasimamia vyema na kuzingatia viwango vinavyohitajika kwa wanafunzi wanaojiunga na vyuo hivyo.
Wasimamizi wote ambao tuko kwenye sekta ya elimu kuhakikisha tunasimamia ubora na viwango kwa wanafunzi wetu katika elimu ambazo tunatoa.
Katika maonyesho hayo, Mheshimiwa Leila ametembelea banda la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania na kupewa maelezo kutoka kwa DCF Kennedy Komba, mkuu wa Chuo cha Zimamoto na Uokoaji Dar es Salaam.
Mheshimiwa Waziri, chuo hiki kinachukua wanafunzi waliomaliza form 4 wenye pasi 4, kati yake moja liwe la sayansi kwa wale wanaochukua certificate, na wale wanaochukua diploma ni wale ambao wamemaliza form 6 au wale ambao wamemaliza chuo chochote kwa ngazi ya certificate au diploma au degree yoyote ambaye anataka kuja huku ili aweze kuspecialize katika masuala mazima ya zimamoto na uokoaji. Kama nilivyosema awali kwamba hiki chuo ni chuo pekee, kwani ndicho kinachofundisha juu ya tahadhari na kinga ya moto kwa ujumla wake. Kama unavyofahamu kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Chuo hiki baada ya kuwafundisha hawa wanafunzi ambao ni raia pamoja na askari, baada ya kuwafundisha hawa wanafunzi ndio wanaokuwa ma safety manager. Kama nilivyosema awali, pia ana fursa ya kuajiriwa katika taasisi mbalimbali kama vile gesi, umeme, majengo marefu, viwanda na kadhalika. Hawa wanapokuwepo hapo mahali popote, basi wao ndio wanaotoa maelekezo nini kifanyike, nini kisifanyike, ili maeneo hayo yabaki salama dhidi ya majanga ya moto.
Kauli mbiu ya maonyesho hayo, elimu ya juu ni nguzo ya mabadiliko, tuikuze, tuitumie, tuihifadhi. Nikiripoti Halima Mbarak.